Bana. Kijana, kaa nikupe maelekezo ya dawa zangu.
Ndio mkuu. Ndio mganga mkuu, jicho la ng'ombe.
Jicho la ng'ombe. Angalia, angalia, unaiona hii?
Ndio mkuu.
Hii ni dawa. Hii ni nini?
Ndio mkuu.
Hii ni dawa, dawa ambayo shika, shika. Hiyo ni nini?
Dawa mkuu.
Dawa ambayo inaweza kukukinga hata kesho mimi nikifa.
Ndio mkuu.
Mimi kesho na kesho kutwa nikifa, itakusaidia kukukinga usionekane na watu wabaya.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kumbatile bana bakiba, kumbatile bana ibajenye, kumbatile bana bakiba, kumbati bana ibajenye, kumbatile bana bakiba, kumbati. Sasa iko nyingine ambayo ni kiboko yao.
Ndio mkuu. Ndio. Ndio mkuu.
Fumba macho, fumba macho. Nangu ni nani yankutambikila bebe kugotola gepe ndifua. Bakomi tange mwana huyu yandimulekela na fisamba. Fumbua macho, unaona nini? Unaona nini?
Mjusi akimbia mkuu yule.
Ndio, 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 wakubwa nakupokea.
Yule mjusi mkuu.
Ndio, ndio, ndio.
Hii vita ulioanzisha usiishie njiani, bidi umalizie.
Jana ujio wako nimeujua, ujio wako nimeujua kijana. Sema shida yako, umefuata nini hapa?
Yule kijana mliomloga yule, sikia akili zake, yule ni mtu wangu wa karibu. Yule ni mtu wangu wa karibu sana.
Kijana, hutoweza, hutoweza. Mimi ndo jicho la ng'ombe, mtu niliyoshindikana nikafufuliwa na mizimu ya mababu kwa mababu. Kijana, hutoweza, hutoweza.
Usiishie njiani.
Ni nani anayeweza kuja kunitishia mimi kwenye kilinge changu? Nani? Nani? Kijana wangu, inuka. Kuna ujio ambao nauona sio mzuri. Itabidi tuweke mambo sawa. Twende ndani. Yaikuta kusumbula kwa anga alikwiya alikwiya alikwiya. Sasa.
So kama napenda la tayari amerifika shingoni, sijui kama tatema, maana pa kutemehaga sipaoni. Wacha ibaki history kama ulikuwaga baby moyoni, na mimi hukunipenda na ndo maana uliumiza wangu moyo. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you, neno need you. Niliposema neno love you, neno need you. Ona sasa unadeka, unanenepa, unacheka. I say iligemu walina leva, umukucheza, umukumeza. I say acha ibaki kuwa, ibaki kuwa, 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 acha ibaki kuwa kama rafiki tu, japo mazoea itanitesa roho.
Shoga vipi?
Poa, kwema.
Wema, naona upo kwenye udobi.
Kawaida.
Sasa shoga yangu limekuja na ubuyu. Maana siku nyingi nilikuwa sijakwambia.
Mm.
Sasa leo ngoja nikutemee shoga yangu. Yule bwana wangu wa majengo mapya yule, juzi kati nashuka pale dukani kwa Mangi, namkuta yupo kwenye kona na mwanamke.
Mm. Mm. Mwanamke gani yupi?
Mwanamke mmoja mnene ana shepu hivi. Anakaa kule juu maeneo kwa Chaula unaposhuka, ukishukia kwa Chaula hapo unaenda sekondari, upande wa kushoto shoga yangu.
Hivi huyu mwanaume hivi ananichukuliaje mimi kwa mfano? Ananichukuliaje mimi kwa mfano? Eh? Anaona mimi kichwa changu hakina akili au? Sasa sikiliza, nafua hapa nguo, namfuata huko kwa aliko. Atakuja kunitambua.
Mbona pambe? Sasa huko mme, huko mchepuko. Jamani kuweza?
Naye tulia hata ya kuhusu, fanya yako.
Sio yanihusu.
Hebu hapo kwenda bana.
Ndio hivyo kung'ang'ania mchepuko.
So kama napenda la tayari amenifika shingoni, sijui kama ntatema, maana pa kutemehaga sipaoni. Wacha ibaki history kama ulikuwaga baby moyoni, na mimi hukunipenda
Vipi mwanangu, mbona kama hatusikilizani vizuri vipi?
Hamna mambo mengi sana.
Wakati vipi? Wapi?
Mambo mengi sana kichwani mwanangu, shemeji yako kwa nyumbani. Unajua tena kaondoka tukia jana mwanangu usiku.
Lakini bro, karne hii ya sasa hivi kumfukuza mkeo huoni kama unakosea kaka? Unajua sisi wadogo zenu tunajifunza kupitia nyinyi mabro mliooa, ili na sisi tuje tuishi vizuri bro. Sasa unavyomfukuza mkeo hivi huoni kama utakuwa unakosea kaka?
Sema nini nimesikia familia?
Eh.
Ndio maana tokea ile jana ile usiku, yani nimelala nimefikiria sana. Kwa hiyo nimeona kweli mke wangu nimemkosea. Kwa hiyo sasa hapo natoka nataka nifike hapo kwa mwenyekiti hapo Kipagule hapo.
Aha.
Niombe hata wazee wale watatu akaniambia msamaha, maana bado kwa mama yake mdogo.
Aha, kwa hiyo unataka kwenda kwa mwenyekiti bwana?
Kwa mwenyekiti
Basi poa, twende.
na ndo maana uliumiza wangu moyo. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you
Ona hivyo shogangu, mimi nilikuwa nakupa taarifa.
Pata taarifa nani bwana, mwenyewe sijakupata taarifa unajua nipate. Tajua mwenyewe.
Kumbe inakuuma, basi pambe.
Kwa mwenyewe nakuchoma au?
Utaelewa.
Mke wangu, nakuhitaji ndani.
Sawa, nakuja mimi.
Shem. Vipi mbona bila hata salamu?
Salamu pesa. Kama uliona salamu ya muhimu, singetangulia wewe kunisalimia.
Lakini wewe ndio umenikuta hapa.
Kukuta sio hoja. Wewe na mimi nani mkubwa?
Mkubwa wewe.
Sasa itakuwa nisalimie mimi. Sio ati ha, shem, sijui ha, sijui salamu, salamu nini? Kwa umri huo una pesa. Nakuhitaji ndani mke wangu.
Makubwa.
na ndo maana uliumiza wangu moyo. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you ulinizodoa, neno need you. Niliposema neno love you, neno need you. Niliposema neno love you, neno need you. Ona sasa unadeka, unanenepa, unacheka. I say iligemu walina lefa, umukucheza, umukumeza. I say acha ibaki kuwa, ibaki kuwa, acha ibaki kuwa, ibaki kuwa, acha ibaki
Audio.
Karibu.
Yaani familia.
Asante.
Fresh.
Fresh kaka.
Baridi.
Kama kawa.
Mzima upo?
Si wazima.
Fresh kabisa.
Karibuni sana. Unasaidia nini?
Kwa sababu bwana kuna sister hapo nilikuwa namuulizia huyo hapo.
Sister. Ah, ndo huyu?
Mke wa mshikaji huyu, mke wa jamaa wangu hapa hivi
Mke wa nani?
Mke wangu yani.
mke wa mshikaji huyu.
Yaani mke wako wewe.
Ndio.
Ah, kwa hiyo unamuulizia. Unamuulizia sister.
Kama utakuwa umemuona labda.
Ah, hiyo haina shida kwa sababu mimi huyo sister huyo ndo dadangu. Dadangu mzazi. Mama mmoja, baba mmoja.
Alinielekeza kwamba na kakake bwana yupo chuo anasoma hivi. Nakumbuka hata mwezi wa 6 niliongea naye nilipokuwa tu mwenyewe.
Ah, ndo mimi mwenyewe hapo. Hujakosea kabisa, umenyosha mimi.
Sasa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Labda nikuulize kitu.
Ndio.
Sasa kati ya nyinyi wawili nani aliyemuoa? Mimi ndo dadangu yupo huko nyumbani hapo hapo ndo nakaa huko kwako. Afu leo hii ndo unakuja. Yaani toka nitoke mimi hapa ndo shule utuongeage mwezi wa 6 huo. Leo hii ndo unakuja na nini ndo kumtafuta yeye.
Kuna nani muda mfupi hapo tulipishana hapo nyumbani. Si unajua tena wanawake nao wanakuwa na hasira za juu.
Mligombana.
Kwa mimi nimeenda kazini narudi pale mtu kuondoka na kanifikiria tu sababu mimi nimeenda kanisani.
Mlianzana nini? Yaani kati ya wewe na yeye nani alikuwepo na?
Ana minaniliu sana, yani miasira hasira nini.
Sasa mwenyewe si unajua sister yako anapenda sana mambo ya vishughuli shughuli.
Najua.
Kwa hiyo kuna siku narudi pale namkuta yupo kwa nani kwa Mangi pale bondeni kwa kuna shughuli kwa mtoto avaa kipaimara pale. Kaa nikaa namuelekeza pale akaleta. Na kwa hasira zangu nikampiga ndo ikatokea ndio hivyo.
Ulifanya la maana kumfanya awe imara na ndoa yake. Uongo?
Uhakika.
Fresh. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Yupo ndani huko.
Poa.
Asante. Nashukuru.
Sawa. Bwana shemeji.
Basi bro mimi. Asante shemeji yangu ya.
Karibu.
Umeona?
Na ndo maana uliumiza wangu moyo niliposema neno love you, ulinizodoa. Neno need you, hey, yeah. Niliposema neno love you, ulinizodoa. Neno need you, hey, yeah. Niliposema neno love you, neno need you, niliposema neno.
Mume wangu, unaniita nje na huku kuna watu.
Mbele za watu, mimi nani kwako?
Ndio. Ni mume wangu.
Mimi nani? Sasa mimi nimekuita humu ndani, nahitaji haki yangu ya ndoa. Leo siku ya ngapi?
Mume wangu, na hili jua lote hili kweli?
Jua mimi sipangiwi.
Ndio.
Umenielewa? Sipangiwi. Ng'ombe nilizozitoa zile ndo kazi yake hii. Ng'ombe 40 kwa wazazi wako wamekula.
Sawa mume wangu, nakuja basi.
Na ufanye haraka. Hiki sio kitu cha kuchelewesha hichi.
Sawa.
Poa vipi? Zima, mbona kama hivyo mnasuana, shida nini? Au sio? Niambie. Mimi nipo mtaani hapo. Eh? Dada, una kazi za kufanya? Uko wapi? Unazo? Sasa kwa nini usiende kufanya hizo kazi? Mimi sina habari hizo dadangu. Mimi na focus na kitu kimoja. Wewe ndio hivyo dadangu. Poa fresh boy vipi?
Kaka sasa hivi.
Kama kawa?
Kaka.
Karibu mwanangu.
Asante. Kaka samahani. Fulani hivi maji ya kunde hivi mke wa blow hapa. Kwa kama mtakuwa mmemwona hapo dada naomba utusaidie.
Babu, unaita habari gani? Mbona sielewi na nyinyi mnaitia habari za mapenzi. Wewe mwenu yuko wapi?
Dada.
Basi mwende.
Tusamehe.
Kwani shida nini Kwani njia si mlikuwa mnaenda?
Sawa, tusameheane. Wagogo kaka.
Oh, hey. Sio kweli. Sio kweli nini babu, njia si hiyo.
Tusamehe. Kaka tusameheane. Tusameheane wewe achana naye.
Sawa, njia si hii. Nyie vipi mbona mnachanganya watu sasa hivi? Wewe unaona nichanganya, wewe unaona. Tulia basi wewe dada, mbona kama hivyo? Umesikia? Fanya habari zingine sio hizo.
Acha ibaki kuwa, ibaki kuwa, acha ibaki kuwa kama rafiki tu, japo mazoea itanitesa roho.
Pita, mlango upo wazi.
Wish ungesema ningepunguza mazoea. Umenimeza, umenitema, haki ya nani umenionea. I wish ungesema.
Wewe umefuata nini kwetu?
Habari. Naomba nisamehe bwana kwa yaliyotokea.
Nikusamee nini? Wewe ulinifukuza kama mbwa kwenu wewe.
Naomba nisamehe mke wangu.
Nikusamee nini? Nikusamee nini?
Zilikuwa sio, naomba nisamehe.
Wewe shemeji, huyu umemleta hapo nini?
Sembuse sisi binadamu dadangu.
Najua.
Basi naomba umsamehe, anapata tabu sana. Yaani anakuwa kama hajielewi hivi.
Wewe shemeji ungekuwepo hata siku hiyo, hata wewe mwenyewe ungenionea huruma.
Sawa.
Aliponifukuza wewe kama mbwa vile.
Sawa. Sawa dadangu, lakini binadamu kusameheana.
Naomba nisamehe mke wangu.
Nikusamee wewe.
Yaani nakuwa kama chizi au njaa nimechoka.
Mbona bado tu hujasema utakuwa chizi.
Naomba nisamehe, sirudi tena. Kweli.
Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda.
Unanipenda mimi?
Dada.
Basi sharti yangu ipo hii.
Dada. Sawa. Sawa kaka amekosea, lakini wewe unatakiwa umsikilize mmeo kwa sababu ni ngumu kuishi hapa kwa wakwe, hapa ni ukweni shemu.
Sharti yangu ni hii moja tu. Mimi kwako sirudi. Kama wewe unataka wewe uje tuishi hapa.
Sema ni familia?
Kaka.
Kwa ajili mama mtu yenyewe kaamua mwanangu tuishi hapa.
Kaka.
Tutaishi mwanangu, naomba niangalizie nyumbani pale kuku na wale mbuzi pale nyuma mwanangu.
Basi sawa kaka, kama wewe umelizia mimi sina neno kaka. Yes. Hivyo ndio wanandoa ambao mnatakiwa muwe. Goko.
Mwanangu yani nimeumia sana kwa ajili yake.
Shemeji. Sawa. Hivyo ndio mnatakiwa kuwa wanandoa. Goko kaka.
Kwa familia mwanangu sina cha kulipa mwanangu.
Kaka. Usiwaze kaka.
Umenisaidia sana kutoka mjumbe hadi mnafika mwenyekiti hadi nafika hapa.
Usijali kaka.
Shukrani mwanangu.
Shida yako yangu, yangu ya kwako kaka.
Basi poa mwanangu.
Basi poa kaka. Shemeji, basi muendelee kuishi vizuri na kakangu.
Au sijali.
Anakuwaza sana, anakupenda sana.
Na mimi mbona nampenda tu.
Poa basi kaka.
Poa, msindikize mwanangu, nimechoka sana.
Si uende tu ukamsindikize.
Usijali kaka. Kaka, usijali, mimi naacha niende. Amradi wewe jambo lako limeisha basi.
Basi shukrani.
Asante kaka.
Ukawasalimie nyumbani.
Haya.
Poa.
Haya.
Acha ibaki kuwa, ibaki kuwa.
Hii kamba mtoto ondoka kamba. Nini? Ah, nini wewe? Mbona waulize wenzako songea, waulize wenzako songea. Waulize wenzako songea. Waulize songea. Oh, familia. Kama kama, eh?
Za mwisho yule mdogo wako uliokuwa unamtafuta. Bahatika kumuona pale nyuma, pale nyuma. Yule mgawani.
Wapi? Pale kwenye mgao mkubwa. Oh, haina noma. Dogo endelea basi.
Wewe nimalizie Wewe vipi sasa utakuwa?
Eh, haina noma. Nataka nimuone dogo chap chap mwanangu.
Tayari chumba hiyo
Na mwe dogo chap mwanangu, nimemtafuta mwanangu wiki ya tatu mwanangu.
Chumba tayari ushakalia.
Hiyo kamba dogo. Malizia
Malizia wewe kama unaweza. Vipi wewe? Mimi nitaachaje?
Eh, dogo. Vipi?
Safi blaza, inakuwaje?
Fresh za siku.
Poa.
Sasa mazingira gani ambayo uliondoka pale nyumbani? Dogo umeondoka, umetoka na funguo. Mimi nakutafuta kila kona huonekani.
Lakini blaza, wewe utamani mimi nibaki pale nyumbani. Angalau unajua kabisa kwamba uliondoka hata pesa matumizi ukuniachia. Blaza, mimi nilitoka hapa tu mara moja.
Eh, poa, mimi naomba tu urudi nyumbani leo hii. Leo hii ninavyoongea hivi, nakuomba urudi nyumbani leo.
Sawa, mimi nitarudi, lakini sasa kupelekeshwa kama mara ya kwanza blaza.
Mbona vitu vinawezekana tu hivyo? Poa, inakuwaje? Kwema. Pole na majukumu dadangu. Sawa. Lakini dogo ndio hivyo, mimi nishakwambia naomba leo hii urudi nyumbani. Nipo na jamaa yangu jirani yetu. Tupo naye hapa, anatusupport mwenyewe unajua. Tukikosaka chumvi tunaenda kuomba pale. Kwa dogo hana noma, ndio amekuja hapa kunifuata ananiambia bwana, mbona dogo nimeona mazingira fulani. Sasa hata nikikuona hali hiyo naona kama design fulani unaumwa, yani kwanza huko fresh.
Yeah, ni sahihi. Tumbo linanisumbua sana. Hata hivyo najisikia naendelea vizuri blaza.
Ah. Basi nakuomba urudi leo.
Sawa blaza, mimi nitafanya hivyo.
Sawa. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaenda nyumbani.
Kama vipi?
Familia vipi? Unamjua huyu? Huyu anamjua wewe ni yupi?
Blaza, kawaida tufuza watoto mtaani hao. Kwa hiyo ni rafiki yangu tu blaza.
Dogo chunga asije kawa wake za watu.
Ah, huyu sio mke wa mtu blaza.
Wewe unajuaje?
Kwani upende awe shemeji yako?
Ah, kupenda napenda, ila sasa shida asije kawa mke wa mtu kwao akakujua.
Blaza, huyu sio mke wa mtu.
Wewe niamini mimi na wake za watu mimi naogopa brother. Mimi naogopa mke anauma. Mke anauma brother, afu niweze kutoka na mke wa mtu. Hapana brother, siwezi.
Hizi vitu unaelewa ni kama huyu mke wa mtu kwa, yani nakuuliza kwao ulishawahi fika au yeye yani mazingira ambayo yeye anaishi unayajua? Sababu kuna vitu unaweza ukawa umekutana naye tu kijiweni alafu unaanza kusema bwana shemeji yako, shemeji yako, mimi nitakubali shemeji, lakini mwisho wa siku mke wa mtu watachokufanya mimi simo.
Sasa sikia kwanza nikwambie brother. Mara ya kwanza nimekutana naye hakuniambia kwamba ni mke wa mtu, sawa? Mara ya pili akaniambia ni mke wa mtu. Lakini sasa nikaona kabisa yale mazungumzo yale kama ananidanganya fulani, wewe unaona mke wa mtu huyu. Huyu sio mke wa mtu brother, acha mimi nipate raha, acha mimi nienjoy brother. Kwa unapenda kunyanyasa kila kona, nikiwa kwako unanipelekesha. Huku nako unataka kunibania. Brother, wewe niache.
Okay, achana nayo. Sina familia mimi naomba rudi nyumbani familia yangu.
Wewe brother niache. Poa brother.
Eh.
Basi nitafanya brother.
Haina noma bwana. Kwa mimi nakusubiri nje